This time story kubwa kabisa ambayo inaongelewa moja kwa moja kupitia Instagram ni kuhusiana na mwanadada mrembo mwenye asili ya Tanzania pamoja na Rwanda. Huyu ni mchanganyiko wa Rwanda pamoja na Mtanzania. Story yake ilianza kuwa kubwa kabisa baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa maeneo ya karibu na huyu mwanadada. Siku ya Jumapili kuna video aliposti Diamond Platnumz akiwa kwenye apartment ambayo amefikia Zanzibar, na huyu mwanadada akaposti video akiwa kwenye apartment hiyo hiyo. Sasa watu wengi licha ya kutaka kumjua zaidi, sasa hivi wameshamjua vizuri kabisa, na huyu dada ameonekana ni tofauti kabisa na wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao siku za nyuma. Of course Diamond Platnumz amebadilisha watu wengi sana. Recently alikuwa na Tanasha, alikuwa na Hamisa, alikuwa na Zari the Boss Lady. Lakini kuna utofauti ambao umeonekana kwa Miss Rizzy Eddy. Huyu ndio mwanadada mpya kabisa ambaye sasa hivi anatoka na Diamond Platnumz. Utofauti gani sasa ambao umeonekana kwa huyu mwanadada? Of course kama unakumbuka vizuri kabisa mwaka 2019 ambapo Diamond Platnumz ameanza mahusiano na Tanasha Donna, Watanzania wengi walisema kwamba penzi la Tanasha pamoja na msanii Diamond Platnumz limepoa sana, na Tanasha Donna alikuwa ni mtu mstaarabu sana, alikuwa ni mtu ambaye hana maneno, na of course alikuwa anasemwa sana, alikuwa anaongelewa sana kuhusiana na muonekano wake alivyokuwa flat kule nyuma, lakini Tanasha kamwe hakuwahi kuwarudishia maneno wa Tanzania kwa sababu ya ustaarabu na upole ambao Tanasha alikuwa nao. Tanasha alikuwa ni mtu ambaye si mtu wa mitandao. Lakini this time Diamond Platnumz amepatana na mtu ambaye kiukweli watu wengi wanashangazwa namna ambavyo huyu dada alivyo busy na mitandao na ni mtu ambaye anajibu hapo kwa hapo. Kwa juu juu unaweza ukamfananisha na Zari the Boss Lady. Zari ni mtu ambaye pia anakujibu hapo hapo, ukimwandikia hivi basi na yeye anakujibu hapo hapo. Zari alikuwa ni mtu wa mitandao sana, na kama unakumbuka vizuri Zari alikuwa anagombana sana na akina Hamisa, anagombana sana na akina Wema Sepetu. Hivyo ndivyo ambavyo huyu mwanamke mpya wa Diamond Platnumz huenda atakuwa amefuata nyayo za Zari vile vile. Basi kuna vitu ambavyo amevifanya siku ya jana, ndio maana tumekuletea story hii ya ucharuko wa huyu mwanadada mpya wa Diamond Platnumz. Amekuja kwa kasi ya 4G kutokana na majibu mbalimbali ambayo amekuwa akiwajibu wa Tanzania. Jana kuna picha moja ambayo aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo kwa sasa hivi ni akaunti ambayo inafuatiliwa sana. Hiyo picha aliyoposti ilikuwa inamuonesha yuko ndani, ametulia kabisa, amekula pozi zuri kabisa. Lakini kuna maswali mbalimbali ambayo mashabiki wakaanza kumuuliza huyu mwanadada, na huyu mwanadada akaanza kuwajibu mashabiki kama ifuatavyo. Swali la kwanza kabisa wakamuuliza, mbona umemunfollow Wema kwenye ukurasa wa Instagram? Akasema mimi sijamunfollow Wema na sijawahi kumfollow Wema kwenye Instagram, wala Wema hajawahi kunifollow kwenye Instagram. Kwa hiyo dili na mambo yako. Hilo ni jibu ambalo huyu dada aliweza kumjibu shabiki, na huyu shabiki akasema da, kweli una maneno lakini sikuuliza kwa ubaya. Lakini pia kuna jibu huyu dada kuna swali huyu dada ambalo aliulizwa na shabiki. Shabiki alimuuliza huyu dada, Diamond Platnumz yuko wapi? Huyu dada alijibu Diamond Platnumz yuko anaoga. Sasa imagine ni mwanamke mpya tu kabisa ambaye tunamfahamu sasa hivi, lakini namna ambavyo anajibu mashabiki na anahakikisha kwamba anajibu kila shabiki ambaye ana comment kwenye posti zake za Instagram. Hapa hajakataa kama hadeti na Diamond Platnumz. Baada ya shabiki kumuuliza, yeye alichojibu kwamba Diamond Platnumz yuko anaoga. Hivyo amethibitisha rasmi kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz huenda kweli ni wapenzi na wanaishi sehemu moja huko Zanzibar, wanaishi kwenye apartment moja. Ndio maana amesema kwamba Diamond Platnumz yupo anaoga. Hii ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa hamu sana. Watu wengi tulikuwa tunasubiri Diamond Platnumz kupata mwanamke ambaye kiukweli ni mcharuko kama ambavyo alivyokuwa Zari the Boss Lady. At least kidogo Instagram ichangamke, at least kidogo habari zipatikane, vitu kama hivyo. Hivyo Ndivyo huyu mwanadada ameleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram na watu wengi wanajiuliza, je, atakuwa ni chaguo sahihi kwa Diamond Platnumz? Unahisi mama Diamond Platnumz atapenda namna ambavyo huyu dada ana behave kupitia Instagram yake? Lakini pia sidhani kama litakuwa ni jambo la busara sana kwa Diamond Platnumz kuwa na mtu kama huyu, kwa namna ambavyo Diamond Platnumz sasa hivi ameamua maisha yake yawe ya siri, anapenda mambo yake mengi yawe private, lakini huyu dada kidogo anaonekana anavuka mipaka na kutokuwa private kabisa na mambo ya Diamond Platnumz, kwa sababu imagine shabiki amemuuliza Diamond Platnumz yuko wapi hivi muda huu unavyoposti Diamond Platnumz yuko wapi, shabiki huyu dada akajibu kwamba Diamond Platnumz yupo bafuni anaoga. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na ujio mpya wa huyu mwanadada ambao unaonekana ni wa kasi ya 4G, na watu wengi wanasema huyu tuone mwisho wake utakuwaje, kwa sababu namna ambavyo anajibu mashabiki kiukweli wana hamu sana kujua mwisho wake utakuwaje. Basi ni kuombe hapo chini uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele, lakini pia mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na usisahau kuandika komenti yako yoyote hapo chini kuhusiana na huyu mwanadada. Asante sana na nikutakie siku njema.